Kitendo hicho tu cha kuyatoa maisha yako na kukubali kutumia mali zako, kutumia pesa zako, kutumia vitu ulivyo navyo kwa ajili ya kazi ya Mungu, hii tunaita ni sadaka ya maisha ama sacrifice ama kafara. Kwa kujitoa namna hii, maana yake kule juu kwenye ule mji usioonekana katika macho au katika damu na macho kwa sasa hizi haujafunuliwa, utakuwa unajenga namna hiyo. Ndio maana Kristo mwenyewe alitoa neno moja akasema ya kwamba wapeni watu vitu. Alisema kwamba wekeni hazina zenu mbinguni, mahali ambapo hakuna wezi, hakuna uharibifu. Lakini yule ambaye anaweka hazina zake duniani atapata uharibifu. Kwa hiyo njia ya kipekee ni kuweka kafara. Haya maandiko yako wazi, yanazungumzia waziwazi. Ukisoma vizuri, yote inashuhudia namna ya kuweza kutoa kafara. Kama ulikuwa uelewi, soma utaelewa vizuri. Kafara, unapotoa kafara, Mungu anakudhibitisha na unafanikiwa kule juu katika ufalme wa Mungu. Unajijengea mji, unajijengea boma. Kwa hiyo utakapoenda kule unakuwa wewe sio mgeni, utakuwa ni mwenyeji kule. Hapa duniani ndo sisi ni wageni, lakini kule juu sisi ni wenyeji. Lakini hapa duniani ni shamba ambalo tumepewa tuweze kulima au tuweze kufanya biashara na kuweza kuwekeza mbinguni. Kwa kama umewekeza sana duniani, it's not bad, lakini unapowekeza duniani, go to find, make sure maximum, weka percentage au 80% mbinguni, ili utakapofika mbinguni uwe unang'ara, uwe unapendeza. Lakini yule ambaye yeye amewekeza hapa duniani 100%, maana yake mbinguni hana asilimia. Hata mbinguni utakuwa no far, hauna place. Na kama una place, sijui utakuwa namna gani, sijui utafanana na mtu wa namna gani. Lakini hii ni ujumbe ambao Mungu amenipatia. Jambo la tatu ama ya tatu ni dhabihu. Dhabihu. Kuna dhabihu za kushukuru, si unaelewa? Kuna mambo ambayo Mungu anayatenda kila siku kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kama hujaoa hujaolewa, kwenye maisha yako Mungu anatenda. Kuna kibali Mungu anakupatia automatically. Sasa hii unapotoa sadaka za kumshukuru Mungu tunaita dhabihu. Kuna dhabihu za kushukuru, kuna dhabihu za nadhiri. Umeweka ahadi, unaenda unamtolea Mungu, unathibitisha ahadi yako. Unapofanya namna hii, unajijengea kule juu. Kupitia hayo matendo unajenga mji kule mbinguni. Kwa Mungu amenisitiza niseme na watu.